Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Mushahidina alkiram, enyi watazamaji wetu wapendwa, chaneli yetu hii ya Kauthar TV 24 hours, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimekuja katika mazungumzo haya mafupi lakini yaliyojaa faida tele. Lengo na kusudio, nataka kutilia nguvu jambo zima la ndugu yangu ustadhi wangu Imam wa Masjid Abubakar As-Siddiq au Markaz Abubakar As-Siddiq radhiallahu anhu iliyopo Mbuguni Magwasheni. Pale katika markazi hii kuna shida ya kupatikaniwa kwa maji, bimaana wanahitajia kisima. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna madrasa ambayo haina milango, yaani imejengwa tu jengo lakini milango hakuna, madirisha hakuna, vile vile vifaa vya kuketia, ima ni busati au ni madawati au viti, vitu hivi hakuna. Kwa hiyo Sheikh Salim Kulava kuna ujumbe ambao kwamba amekuja nao kwenu na mtauona katika mazungumzo haya kwa njia ya video na sauti. Wanahitaji waumini muhsinun ambao kwamba wana malengo na akhira, wana malengo na akhira, waweze kujitolea, ima ni kupeleka mlango darasa liweze kupata mlango, au ni kununua busati wanafunzi wapate busati la kuketia, au ni kutengeneza madawati. Tafuta fundi wako au atafutwe fundi pale alipo karibu na sehemu ile, fundi seremala atoe quotation ya dawati moja ni pesa ngapi. Wewe Muislamu ujitolee, ni madawati 10, ni 20, ni 50, watoto wale wapate kupata vifaa vya kuketia ili kuweza kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na madawati itakuwa bora sababu ni vitu vinakaa muda mrefu. Mtume alayhi salatu wassalam akitueleza katika hadithi ya fadla za kujenga misikiti na kuimarisha misikiti, ambapo vyombo hivyo ikawa kusudio lake ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapotaja msikiti, madaris iko ndani, kwa sababu madaris ndio sehemu inayosomwa yale matendo na ibadati ambazo kwamba zitakwenda kutekelezwa ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa fadhila za kujenga msikiti na kuimarisha au kuchimba kisima kwa ajili ya umma ufaidike, au vile vile kujenga madrasa, sadaqatun jariya la yanqati. Hizi zote nilizozitaja hizi ni sadaka za kuendelea ambazo hazikatiki. Ewe mtazamaji, inaweza kuwa wewe huna uwezo, lakini uko karibu na mtu mwenye uwezo na ikawa jambo hili alijui, fikisha ujumbe. Inawezekana kwamba wewe huna uwezo wa senti, lakini upo pambizoni na mtu mwenye uwezo wa senti, fikisha risala hii kwake. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akatia tawfiq katika kauli yako, na watoto wetu hawa, ndugu zetu hawa, wakazi wa sehemu hii wakaweza kusaidika kwa namna moja au nyingine. Hadithi ambayo kaitoa Ibn Maja wa Ibn Khuzaima rahimahum Allah, katika hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amesema, inna hakika Mimma yalhaqu lmuminu, hakika yale mambo ambayo atakwenda kutana nayo mu'min, atakwenda patana nayo mu'min mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mambo ambayo atakuwa yeye ametangulia akhira, lakini yale mambo bado anakuja pale yanamkuta. Naam, yale majambo ambayo mu'min atayaacha nyuma yake ayafike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaburini, lakini kama bado kuna majambo yanamfuata pale alipo kaburini, min amalihi, katika matendo yake, wa hasanatihi, na mema yake, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Anasema Mtume, ilman, jambo la kwanza ni elimu, allamahu, aliyokwenda kuifunza. Hapa tunaonyesha fadhila ya ilmu, ubora wa ilmu, yule aliyesoma elimu na elimu hiyo akaifundisha watu, kwa thawabu zake elimu hii kila atakapofanyia kazi yule aliyemfundisha, ima ni ilmu ya sala, ni ilmu ya saum, ni ilmu ya wudhu, ni ilmu ya Qur'ani, ni ilmu ya kutengeneza vitu vyenye manufaa kwa watu. Elimu mtu aliyefundisha ajiri yake anaipata akiwa hai na itamfuata hata baada ya kufa kwake, kwa sababu atakuwa ameacha athari njema. Ilman allamahu wa nasharahu, elimu aliyokwenda kuisoma mtu akaisoma na akaitawanya, kaigawanya, huyu huyu yule, kaifundisha kweli kweli. Wa waladan salihan tarakahu. Na sehemu ya pili ya jambo ambalo kwamba wewe mu'min, wewe Muislamu linakuletea ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtoto mwema uliyemwacha nyuma, yastaghfiru lak, anayekutakia msamaha. Ya Allah ghafir la abi, e Mwenyezi Mungu msamehe baba yangu. Allahumma ghafir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma ghafir laha warhamha waskinha fil janna. Mtoto mwema ambaye umemwacha duniani, wewe ukaelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukazikwa pale kaburini, huyu mtoto mwema uliyemwacha huko nyuma, kila jambo jema analofanya yeye, dua anazokuombea, istighfar anazokutakia, sadakati anazotoa kwa niaba yako, ajri inakuja pale kaburini. Kwa mu'min anatakiwa afanye juhudi amwache mtoto mwema nyuma yake. Mu'min anatakiwa afanye juhudi asimamie ilmu ya dini au yeye mwenyewe aisomeshe. Jambo la tatu, au mushafan waratha, au mashaf Qur'ani, mashaf, naam, hii Qur'ani ukairithisha, ukapata mishafu zako, ukanunua Qur'ani yako, mishafu ajza, ahsan qawaid, zitabu za dini na mfano wake, mashaf ambayo umeinunua kwa senti yako ukaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi mara nyingi watu tunasema kama Kauthar Ruqya Center na CEO wa Kauthar TV 24 hours, huwa tunasema mwenye juzua atuletee, mwenye mashafu atuletee, mwenye ahsan qawaid atuletee, mwenye kanzu, mwenye kofia, mwenye shati, mwenye jalbab, mwenye buibui, nguo za stara ambazo mu'min muislamu anaweza akavaa akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lete katika ofisi yetu ya Kauthar Ruqya Center hapa Likoni kwa ajili ya kugawanya bidhaa hizi na vitu hivi kwa wasiojiweza katika Waislamu pale mashinani. Lakini wanaoitikia wito huu ni watu kidogo sana, kwamba yeye atokoe buibui lake, jilbabu yake, niqabi yake aitie kwa mfuko, baada imefuliwa imekuwa safi vizuri, labda hata pasi ikapigwa na hata manukato kapulizwa, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibat wa amalu salihan. Kwa hiyo msahafu anaorithisha mtu, anaotoa mtu, ukafika mikononi mwa mtu asiyekuwa na uwezo wa kupata mashafu hiyo, Qur'ani hiyo, naye akaweza kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ajiri yake hii utaikuta kesho akhira, utaikuta kesho akhira. Fadhila zote hizi ni zako mwenyewe. Mtume akasema tena, au masjidan banahu, au msikiti ambao mtu alijenga, ukapeleka mawe yako 100, ukapeleka mawe yako 20, ukapeleka sementi zako 2, ukapeleka lori yako ya mchanga, au kama una uwezo mkubwa ukajenga msikiti mzima peke yako. Leo tuko na msikiti pale maeneo ya Mbuguni pia vile vile, kwa ndugu zetu Ustadh Ramadhan Gangu, ambao markazi hii nayo ni markaz mbichi, imeasisiwa sio muda mrefu, ujenzi unaendelea, sadakati zinaendelea kutolewa, Waislamu wanajitahidi kuchangia changia katika kuimarisha sehemu hii. Watoto wanalala kwenye jengo la udongo, wanasomea kwenye jengo la udongo, watu wanaswali salatu Jumaa kwenye msikiti ambao juu hauna paa, hauna mlango, hauna dirisha, ni jengo tu limezungushwa ukuta, juu halina mbao hata moja iliyobandikwa kwamba imeziba hiyo. Lau kutanyesha watu wa kwenye kivuli, lau jua litakuwa kali watu kwenye kivuli, na watu wanaswali salatu Jumaa. Hapa napo panahitajia support ya Waislamu. Yote haya unaweza kuafikia kupitia ndugu yako Abu Hasanati huyu anayezungumza, kwa Ustadh Salim Kulava, mawasiliano yake nipate, wa shekhe wangu Ramadhan Gangu mawasiliano yake nipate. Misaada yenu, sadaka zenu zitafika. Wewe mwenyewe utasema mimi nitatoa katika markaz Abubakar au nitatoa katika markaz ya Sheikh Ramadhan Gangu, chaguo ni lako. Lakini fadhila za kujenga msikiti, Mtume anasema au masjidan banahu, katika amal na mema yanayomfuata mtu kaburini bado hata baada ya kifo chake ni pale Muislamu anapoasisi au kujenga msikiti, ima kwa mawe au kwa mchanga au kwa mabati au kwa mbao, hata misumari kilo 2 kilo 3 zinapokelewa. Nenda kanunua misumari yako inchi 6 inchi 8, misumari ya bati, nunua misumari ya ceiling, nunua ceiling, nunua mbao, nunua bati bana, bati zangu 5 hizi bana, bati zangu 10 hizi. Au kama huna imani upatwe namba za hardware ulipe mwenyewe pale pale kila kitu. Huna yakini kwamba ukitoa senti zitafika, tukupatie nambari za malipo za hardware iliyopo karibu na msikiti huu, hardware ambayo ndipo wanaponunua vitu kidogo kidogo kwa ajili ya ujenzi huu. Ulipe pale pesa yako ni 50,000, ni 80,000, ni 100,000, ni 200,000. Au pia ruksa ya kwenda kusimamia mwenyewe ujenzi huu ipo, au hata kumpeleka wakili wako, mtu wako wa karibu, kwamba asimamie taasisi hii isimamishwe, ijengwe mpaka mwisho. Ruksa ipo, ni wewe Muislamu kujitokeza. Inaweza kuwa unasikia ujumbe huu huna uwezo, lakini upo karibu na mtu mwenye uwezo huo, mfikishie ujumbe huu, muonyeshe ujumbe huu ili aweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, huyo bosi wako. Na huyu bosi wako utakapomwelekeza kwenye kheri na akayafanya kheri, hata wewe unayo malipo, unayo malipo. Au baitan libni sabil. Sasa si msikiti peke yake, Mtume anasema mpaka jengo la nyumba, yaani Muislamu ajitolee ajenge nyumba kwamba hii ni nyumba ya wapita njia. Akaja mtu ametoka safari za mbali, ametoka mbali, anahitaji sehemu ajitulize, apate kwa mka asubuhi endelee safari yake. Nyumba hii bado wewe una ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, una ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena kubwa sana. Au naharan ajarahu, au mto aliyofukua watu wakapata maji masafi, wakaweza kufaidika na maji yale. Leo sehemu zetu hizi kavu kame, kuna vitu tunaita mitara. Mitara ni yale mashimo uchimbo yale, mvua ikishanyesha yanajaza maji, wakaazi wa sehemu hizo wananufaika na maji hayo. Wewe mwenye senti, Allah amekujalia senti hizo ili upate jana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kwenda sehemu kame ukaweza kuachimbia handaki kama hili, shimo kama hili, ambao kwa majina tunaita mtara kwa lugha za kwetu, Na mvua zikinyesha watu wakapata maji wakatumia zaidi ya mwaka mzima au hata miaka 2. Au ukakwenda kuwachimbia na kisima, ikiwa ni futi 130, ni futi 150, ni futi 200, ni futi 300, dipu itakavyokuwa dipu, lakini ukajitolea milioni yako moja au laki zako tatu, inategemea na urefu na kina cha maji yaliyopo. Ukajitolea laki yako tano au nusu milioni au laki yako nane, ukafukua kisima kama hicho mpaka watu wakaweza kupata maji. Wallahi ajri yake huiwezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utatamani ungechimba visima kona zote za sehemu ambazo zina shida ya maji. Ndugu yangu Salim Kulava, ustadhi mudiri wa Markaz Abubakar Siddiq Magwasheni, sehemu za Mangawani katika kaunti ya Kwale, anahitajio la kisima kwenye msikiti wao. Hakuna maji, watu wanapata maji kwa namna ngumu. Vile vile kuna hitaji hili la madrasa, mikeka au viketio vyovyote, kama ni dawati, madeski haya, au ni viti, au ipatikane mabusati, wao wako tayari kupokea. Au wewe una mlango, huo mlango upeleke hapo kwenye madrasa, darasa lile kipate mlango. Leo wanafunzi wakiondoka, walimu wakienda zao, unapata labda wajapate mbwa ndani, ameingia amejipumzisha, amelala au chochote kimefanya, kwa sababu hakuna milango, hakuna madirisha. Au sadaqatan akhrajaha min mali. Jambo lingine ambalo linamfuatia mtu thawabu zake hata baada ya mauti yake ni sadaka Muislamu anayoitoa katika mali yake. Sadaka hii anayotanguliza mwanadamu, anayotanguliza mja mwema katika mali yake, fi sihhatihi, na amali zote hizi akawa anazifanya wakati wa siha yake, ni mzima bukheri wa afya, anahitajio ya senti hizo, lakini akahesabu moja mbili mpaka 10,000, moja mbili mpaka 50,000, moja mbili mpaka 100,000, moja mbili mpaka 300,000, kazitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wapate kisima cha maji, au watu wapate mabusati, au watu wamalizie msikiti wao na waweze kutayarisha mazingira mazuri ili wapate kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Talhaquhu ba'da mauti. Mambo yote tuliyoyataja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam yanamletea ajili, zinakutana na yeye pale kaburini baada ya kufa kwake. Bado kapu lake, hazina yake itajaa milima thawabu kwa sababu ya athari aliyoiacha huko nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi ndio tunaofufua wafa, waliokufa tutawafufua sisi, na tunaandika yale yote mema waliotanguliza na maovu yake waliotanguliza, wa atharahum, na athari zao njema au mbaya, Mwenyezi Mungu anaandika. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhibiti, tumekinukuu katika daftari ambazo kwamba zipo wazi. Enyi watazamaji wa chaneli hii mnaofuatilia, share chaneli hii kwa wengi katika jamaa zako, share chaneli hii kwa jamaa na marafiki, subscribe wewe unayesikiliza channel, unayepata ujumbe huu, like, comment katika video hii, toa ushauri wako katika video hii. Nambari ya simu itakuwa hapo ya ndugu Abu Hasanat. Ikiwa una support yoyote kwenye Markaz Abubakar As-Siddiq radhiallahu anhu, piga nambari hiyo simu, nawe utapata maelekezo yatakao kuelekeza katika kufikia katika malengo. Una msaada wowote katika markaz ya ndugu yangu, shekhe wangu, ustadhi wangu Ramadhan Gangu, piga nambari hiyo unaoiona machoni mwako hapo, nitakuelekeza au hata nitakupeleka mpaka kwenye kituo hiki ukaangalie wewe mwenyewe ni jambo gani unaweza kufanya kwa ajili ya akhira yako kesho. Yauma idhin yuwaffihim Allahu, yauma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin. Wallahi, siku hiyo ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawalipa watu ibada zao zote kamili kamili, zote, mema yao yote, kheri yoyote ambayo umefanya Mwenyezi Mungu atakulipa wewe. Wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin. Ndio hapa sasa atakwenda kutambua mwanadamu kwamba kumbe Allah alikuwa ni mlipaji aliyekuwa wazi, hakuna kona kona kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu ta'ala, hadithi hii iliyotaja ibada mbalimbali ambazo anayetangulia mbele ya Allah zitakuja kumsaidia na kumletea ajri, ni katika hadithu Sahihu Jami, hadithi nambari 2231. Piga nambari ya simu iko hapo, usichelewe. Narejelea tena, kama huna uwezo wa senti, wewe unayesikiliza ujumbe huu, unaye rafiki, unaye bosi wako unayefanya kazi kwake, sambaza ujumbe huu ili na wewe upokee ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao kwamba wanatusapoti katika da'wa, misafara mbalimbali tunayoifanya kidawa, paybill tunaweka upande huu, hiyo paybill iko hapo, ni shilingi 100, ni 200, ni 300, eka hapo, itatusaidia kuweza kusimamisha misafara ya kidawa mashinani, kama tulivyokuwa wiki ya nyuma sehemu za Vinyunduni ndani kwenye msikiti Al Hidaya, Masjid Al Hidaya, tulikuwa huko takriban siku 3. Lengo na kusudio ni dawa, kukumbushana, kutanabaishana, waliogafilika wakumbushwe, wapate hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka yako hii ya misafara ya kidawa eka kwenye paybill hii. Kama ni masala ya hizi harakati ambazo nazitaja, piga simu, nambari iko hapo, nitakupatia maelekezo au nitakupeleka mimi mwenyewe mpaka sehemu husika, na utafanya amali yako njema itakuwa kunufaisha wewe mwenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Badala ujengee kaburi la mama, badala ujengee kaburi la babu, badala ujengee kaburi la baba, mjengee kaburi lake kwa ujenzi wa msikiti, sadaka, apate ajri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sementi 3, sementi 5, sementi 10, au ni mabati, au ni misumari, au ni busati la watoto wakatie ili wapate kusoma dini ya Allah. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Matendo yote haya yanatukuliwa, yanapokelewa kwa nia yako. Natoa busati hili, ajili yake ni kwa ajili ya baba yangu aliyetangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Natoa dawati hizi 10, ajili yake ni malipo, ajili yake imwendee mama yangu aliyetangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akana hayyan au mayitan, iwe yupo hai au ni maiti amekufa, unaweza mtolea mzazi wako sadaka. Tusirefushe maneno mengi. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndiyo Markaz Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wa ardah, inayopatikana maeneo ya Msangamudzo Village, Mangaoni location, Kubwa South Ward, Shimba Hills Sub County. Markazi hii takriban imeanza mwaka 2013 hadi sasa hivi, walillahi alhamdu, nashukuru Allah tabaraka wa taala, wametoka ndani ya markazi hii takriban ndani ya miaka hiyo watoto wasiopungua 25 sasa hivi, ambao wengine ni walimu wanafundisha, wengine bado wanachukua masomo yao ya ziada katika madaris tofauti tofauti katika nchi ya Kenya. Na kutoka muda huo mpaka sasa hivi tuko na fusuli mbili tu ambazo tunazifanyia kazi hapa. Wengine watoto wanasoma ndani ya msikiti kama kule sehemu ya kina mama. Kwa dharura hii insha Allah nikafanya juhudi pamoja na wazazi wangu hapa wapendwa, ambao tunashirikiana nao na tukaweza kuinua jengo kama hili ambalo mnaliona upande huu wa pili. Jengo hili kuna milango miwili ambayo tayari iko wazi yenye aina haijafunikwa na madirisha yake sampuli kama haya mnayoyaona, lakini kwa dharura jengo kama hili bado halijakamilika. Tukiangalia kwa mfano jengo hili hapa ndani venye lilivyo, unapata jengo hili liko na blackboard kama unaona, na liko na floor ambayo imewekwa, lakini ukiangalia bado halijakuwa plastered. Ili jengo halijakuwa plastered kabisa, jengo kama ile venye lilivyo, na upande huu bado halijafunikwa. Sasa insha Allah, naomba insha Allah biismillah biismi Islam kwa mutabarriina insha Allah na muhsinun ambao wanaweza insha Allah kutuweza kutusaidia na hali ya kuweza kukamilisha jengo kama hili, kulipiga palasta insha Allah, kuweka ceiling insha Allah na kuweka floor ama vikalio kama Allah tabaraka wa taala atatwafiki tupate vikalio, kama ni busati inshallah, kama ni desk tuweze kupata ili tuweze kuendeleza masomo mahala kama hapa.
Hapa tuko na fusulu mbili ambazo kama nimeonyesha, lakini kazi inayofanywa hapa ni kubwa, kwa sababu tumefika takriban kufika grade 5 kulingana na mtaala huu wetu wa CBC ambao ndio tunatumia katika madarisi kutoka zamani. Naona wanatuiga kama sisi, na hii ndio fasuli ya pili ambayo mnaiona hapa. Imekuwa blackboard, lakini imekuwa plastered hii room na imekuwa vile vile cemented, lakini hatujakuwa na uwezo kupata vikalio. Kwa hivyo inshallah napeleka ujumbe kama huu kwa wote wale ambao inshallah wanawania na wanapania kupata radhi za Allah tabaraka wa taala wal janna, basi inshallah waweze kuchukua nafasi kama ya kipekee waweze kutengeneza yale ambayo inshallah nimeyaeleza. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.